Sisi tumeona umeunda serikali ya taifa na umesema tutahusisha kila mtu, na sisi tumekubali uhusishe kila mtu katika serikali ya taifa ili tuweze kusongesha kaunti hii yetu na ukanda wa pwani mbele kabisa. Na huyo ndugu yetu Joho tutamkaribisha, na ukimpa bendera ajue hiyo si bendera ya Mombasa, ni bendera ya Kenya. Kwa hivyo aserve Kenyans, awache ile vituko ya Mombasa County. Your Excellency, mimi niko tayari kusimamisha hii chama ya UDA vizuri, na UDA itasimama. Na nyinyi niliwaambia muache wasiwasi ati watu wameingia. Hii bedroom ya Mombasa iko mikononi mwetu, iko ndani ya chama ya UDA.
Nimeendelea kusema na nitaendelea kusema, hakuna serikali kuanzia uhuru wa taifa la Kenya ambayo imekuwa most favorable, the best government kwa watu wa pwani kama serikali ya William Ruto na Kenya Kwanza. Watu wa Mombasa na pwani kwa ujumla wameona maspika, wameona mawaziri, wameona makatibu, wameona heads of state corporation, wameona wenyekiti, wameona madirekta, wameona kila aina ya nyadhifa ambazo tumepewa. Things that we never thought were possible were made possible by William Ruto. Na mimi nakuhakikishia, we will ensure not only does our government, which is inclusive and broad-based, delivers to the people of Kenya, but you shall be re-elected and you shall be the best president Kenya has ever had. Ya mwisho, mimi nimekuwa katika mikutano yetu mengi, nimeeleza sera nyingi, kuanzia special economic zone ambayo italeta ajira kwa vijana. Tumeeleza mambo ya affordable housing ambayo italeta ajira kwa vijana na watu wengine katika nyadhifa tofauti. Tumeeleza mambo ya vile tulivyoleta chini bei ya maisha, mahindi, mchele na nyingine zikashuka. Kwa ukarabati na ujuzi wa serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na William Ruto, bei ya mafuta imekuja chini. Kwa hivyo sisi tunaamini na tunaendelea na mengi katika mambo ya ICT, katika mambo ya agriculture na mambo mengine tofauti. Na mimi niko na imani this government will deliver. It has a mandate for 5 years, and within this mandate the Kenyans will renew their mandate to the Kenya Kwanza government. Nilimwambia rais, sisi alituamuru tufanye kazi kwa pamoja, tushirikiane, tushikane ili tuwe na siasa moja na maendeleo moja ndani ya Mombasa na ndani ya Pwani. Na mimi nawaomba tuache huu uhasama, tuache hii kujipiga kifua sote, Hassan Omar, Mohamed Ali na wengine, sisi ni kitu kimoja na tutahakikisha tutakuwa kitu kimoja ili tuhakikishe tumesimama kama watu wa moja. Na hivi tulivyoambiwa na rais tufuate huo mkondo, na waona hapa viongozi wa UDA, mkondo ni huo. The president is the president and he has directed that we must work in unison and work as a team, and we will work as a team. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, sisi tutafuata amri yako na sisi tutakuwa wamoja.
Mheshimiwa Rais, tunachukua nafasi hii kuweza kukushukuru wewe mwenyewe kwa kuweza kuweka pwani katika kipaumbele ya serikali yako. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa mambo ya maendeleo ambayo umeweza kutuletea hapa Pwani, na tunashukuru vile vile Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha wapwani wako ndani ya serikali yako katika nyadhifa mbalimbali. Mheshimiwa Rais, nataka nichukue nafasi hii kwa niaba ya wenzangu wote kukushukuru sana kwa uteuzi wa mawaziri akiwemo ndugu yangu Hassan Joho na mimi mwenyewe ili tuongoze katika serikali yako. Na tunajua pia kuna wengi katika nafasi zingine ambayo umeweza kututunukia. Mheshimiwa Rais, pongezi sana.
Wewe ndio rais wa kwanza katika Jamhuri ya Kenya ambaye umejitolea kuongea na wananchi moja kwa moja. Ile town hall meeting ya jana, Mheshimiwa Rais, ilikuwa ya kwanza kutoka Kenya ipate uhuru. Mheshimiwa Rais, endelea hivyo hivyo kuongea na wananchi, kuongea na vijana ili uweze kupata yale ya kipaumbele. Mheshimiwa Rais, nataka nikuhakikishie kwamba sisi hapa Pwani tunakuunga mkono kwa kuunganisha Kenya. Tunaunga mkono umoja wa Kenya na tutaendeleza umoja wa Pwani. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa mambo ya maendeleo. Hivi siku 3 ambayo umekuwa hapa umezidisha mambo ya maendeleo katika jimbo hili. Mheshimiwa Rais, asante sana na Mungu akubariki, na nawaomba wananchi tuweze kuendelea kumuunga mkono rais wetu ili aendeleze maendeleo sasa na hata 2027 azidi kuunda serikali atufanyie kazi.
Vile vile tumekubaliana ya kwamba lazima tupange ajira ya hawa vijana, tupange ajira ya hawa vijana, na lazima tuungane kama viongozi ndio tupange ajira ya hawa vijana. Na ndio sababu mimi nimesema naunda serikali ya kuunganisha Wakenya wote, ili kila kijana, kila kiongozi, kila Mkenya tuungane, tutengeneze Kenya ambayo itatufaa sisi zote. Tuchukue nafasi yetu kupanga ajira ya hawa vijana, kwa sababu nguvu na elimu na ujuzi ya hawa vijana ndio itabadilisha mambo ya taifa letu la Kenya, tukiwapatia nafasi ya ajira. Nilikuja kuanzisha hii barabara ya kutoka hapa Nyali Bridge kwenda kupitia Mtwapa mpaka kule Kilifi kwa mahali inaitwa kwa Gwashengo. Hiyo barabara tumeweka pesa ya kutosha, contractor anaisukuma. Najua imechukua muda, ni kwa sababu we want to make this road a dual carriageway, ndio tuhakikishe ya kwamba tunaondoa msongamano wa magari, tuweze kuweka usafiri uwe rahisi, ndio watu wa Nyali, watu wa Mombasa waweze kupata usafiri wa kutosha, ndio tuweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Nimekubaliana vile vile katika mpango wa kusukuma stima ifike kwa manyumba ya wananchi wengi. Hapa Pwani tumeweka pesa bilioni 5 ya kuunganisha Wakenya wengine zaidi ya 100,000 katika huduma ya stima hapa Pwani. Mimi nataka niwaulize wabunge wafanye kazi na wizara yetu ya Kawi, tuhakikishe ya kwamba sehemu ambazo hazijapata stima tuweze kufikisha stima na huko. Tuhakikishe ya kwamba stima sio starehe ya watu matajiri, stima iwe ni haki ya kila Mkenya. Tuhakikishe ya kwamba Kenya yetu inasonga mbele. Watu wa Nyali, mimi nawaomba jameni, kwa unyenyekevu, nawaomba umoja. Naona hapa kuna kidogo ubabe wa kisiasa. Mimi nawaomba tafadhali, ndugu zangu, nawaomba tuungane, nawaomba tushirikiane, nawaomba tufanye kazi pamoja, kwa sababu taifa la Kenya na umoja wa taifa la Kenya ni muhimu kuzidi umaarufu wa viongozi wetu. Nawaomba viongozi kwa unyenyekevu, sote tuweze kufanya siasa kwa amani na tuweke wananchi kwa pamoja na tulenge yale mambo ambayo yatawafaidi hawa wananchi wetu. Watawapatia nafasi ya ajira, watawapatia nafasi ya biashara, ndio tuweze kuungana, tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Jameni, mnakubali tuungane jameni? Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Na kutengana si ni udhaifu? Munasema tutengane tuungane, tutengane tuungane. Ndugu yangu Hassan Sarai, ndugu yangu mdogo Mohamed Ali, nawaomba viongozi wa pande zote, upande wetu wa UDA, upande wa ODM, nawaomba sasa tuwache ubabe chini, tuungane, tuweze kupeleka Mombasa, Pwani na Kenya mbele. Munakubali jameni tuungane?
Tuungane. Hebu nione wala anasema tuungane, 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 tuungane. Basi. Basi. Na mimi nikisema hivyo, mimi sitaki kukatisha mambo ya kiongozi yeyote. Nyinyi wananchi ndio mafundi. Si nyinyi ndio mtachagua? Si mnajua kuchagua MCA? Mnajua kuchagua mjumbe na gavana na senator? Si hata rais nyinyi ndio kusema? Basi sawa sawa. So mimi nawasihi hata katika mashindano tuweke umoja wa Wakenya na tuweke maslahi ya taifa letu mbele ya maslahi ya viongozi. There is a greater good in making sure that even as we compete, even as we belong to different formations, we must equally have the interests of the nation ahead of parochial, ahead of personal, ahead of interests of just leaders. We must have our national interests ahead of all other interests. Tumekubaliana jameni? Kwa vijana wetu wa pwani hapa, tumeweka mpango kamili ya kuhakikisha ya kwamba tunawapatia training. Wale coxswains watatusaidia katika hiyo uchumi samawati na uvuvi, ya kwamba serikali imetoa mpango ya kuwapatia training free of charge. Kila kijana atasomeshwa bila ya kulipishwa pesa yeyote. Tumekubaliana vile vile ya kwamba tunanunua boat 25 mpya tuwapatie hawa vijana waweze kufanya deep sea fishing, watuletee samaki, wajiongezee mapato, tupate chakula na tuzalishe uchumi wa pwani. Mambo ya Dongo Kundu ambayo tumezungumzia miaka nyingi, sasa nimepatia majukumu Waziri Salim Mvurya ndiye atakayesimamia sasa mambo ya Dongo Kundu kuhakikisha ya kwamba viwanda inapatikana, kwa sababu yeye sasa atasimamia mambo ya viwanda, atasimamia mambo ya uwekezaji, atasimamia mambo ya biashara. Tuhakikishe ya kwamba wawekezaji wanapatikana, biashara inapanuka na viwanda inazalishwa, ndio vijana wapate ajira. Tuondoe mambo ya kukosa ajira na tupate nafasi ya kukuza uchumi wa pwani na kuhakikisha kwamba vijana wetu wamepata ajira. Vile vile nilikuwa hapa juzi na tumetoa pesa bilioni 1.7 ya uchumi samawati hapa pwani. Mimi nawauliza wavuvi wote, vijana wa pwani, mujipange hapo kwa uchumi samawati. Ndani ya miezi 4 tutaleta boat 25 mpya ambayo itafanya deep sea fishing, kuhakikisha ya kwamba hawa vijana wanatumia bahari ambayo tuko nayo hapa kuzalisha uchumi wa pwani hii, kutupatia chakula ya kutosha na kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata ajira. Pia tumekubaliana, mbali na kujenga TVET hii, mbali na kujenga mashule, pia wabunge wote sasa wako na nafasi ya kujenga mahali vijana watapata ajira. Tumekubaliana ya kwamba tutajenga ICT hub katika kila ward hapa Nyali na Kenya mzima. Na nawauliza wabunge ili waweze kutekeleza hiyo mpango ya ICT hub, ndio hawa vijana wengi waanze kupata nafasi ya kujifundisha mambo ya teknolojia, tuwapatie computers, to connect internet, tuwapatie walimu, ndio waweze kusaidia sisi katika kupanga ajira ya vijana wa Kenya. Vijana wawe na mapato, ndio tuende sote tupige hatua ya kwenda mbele. Nimefurahi sana leo asubuhi kwamba hapa Nyali, mahali ambapo nimesumbuka sana na huyu mjumbe wenu, kwa sababu Technical and Vocational Training Center ambazo tumezijenga katika taifa letu la Kenya haikuwa imejengwa katika constituency hii ya Nyali. Leo mimi nimefurahi ya kwamba tumetekeleza ile maombi ya watu wa Nyali. Leo tutajenga Technical Training College hapa Nyali kwa takriban shilingi milioni 60.
ambayo tutajengea hapa katika college hii ambayo itasaidia vijana wa hapa Nyali. Mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Nyali. Nimekuja Nyali hapa mara nyingi katika shughuli ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii, na mko na mbunge mwenye bidii ambaye ameshikana na mimi, ameshikana na serikali yetu. Na mimi nataka niwaulize watu wa Nyali, jameni, tuungane, tushirikiane, ndio tuweze kutekeleza mambo ya maendeleo, Kenya iweze kusonga mbele. Technical Training College hii itasaidia hawa vijana, itasaidia vijana wa Nyali waweze kupata ujuzi na taaluma mbalimbali ili watoe mchango wao na nguvu yao kupitia zile taaluma watapata, kupata nafasi ya kuendesha taifa letu katika miradi na mipango mbalimbali tulio nayo kama serikali. Mimi nawauliza vijana wote, hasa wale ambao wamekamilisha shule ya secondary, mimi nawauliza kwa unyenyekevu ya kwamba pindi tutakapomaliza college hii, na tuko na college kama hii 250 Kenya, mujiunge nayo ndio tuweze kuwapanga na masomo na mafundisho na training ambayo itawasaidia katika maisha. Hello. Hello. How are you, sir? Habari yako? Very good. Habari? How are you? Unafanya kushona, eh? Ah, very good. Wow. That's good. Ah, asante sana. Unaitwa nani? Hussein Omar. Okay, Hussein Omar. Na mimi naitwa William Ruto.
Yes. They also do
Mr. President, sir, this is part of the demonstration of building and construction. They make eco blocks.
Ujambo bwana. How are you? Very good.
And it is stuck with paper inside this block.
Okay.
To make it cost effective and also to take care of the environment.
Wow.
So this is part of what we intend to translate to the...
Thank you very much. Abigail. Abigail. Na mimi unajua jina yangu? Naitwa nani? Eh?
Nani?
Mimi naitwa William Ruto. Haya. Okay.
Wengine ni salon huko, wengine ni pia wanatengeza.
Nataka beads hapa.
But he doesn't have speech.
Ah.
He was trying to explain through with his hands. Unfortunately, it's late, but he doesn't have speech. But he can hear.
Ah, asante sana. Asante sana.
She's Mary Kimbio. She loves this, so we are training her on this.
Ah, Mary. Oh.
This is intermediate class where we are starting to teach them the skills.
Ah.
The skills, once they learn the skills here, we know what skill they want to, then we graduate them to the pre-vocational class.
Ah.
After the pre-vocational class, that is the time.
How are you? Very good. Unaitwa nani?
Mark. He forgets his name.
Mark. Okay. Na mimi najua jina langu naitwa nani? Mimi naitwa William. Eh. Sawa. Very good. Asante sana.
Tunatengeneza block.
Eh.
Kama ile iko kwa meza.
Oh, kama ile pale. Oh, okay. Very good. Very good. Haya.
We make blocks which are called eco blocks.
Unaitwa nani?
Ni Matano.
Matano. Wow, very good. Sawa, Matano. Yes.
We are doing 3 floors.
Yes.
From ground floor, first and second.
Very good.
Now we have done ground and first floor. Now from there, we are at the end section. The school was like this.
Oh my goodness. Ilikuwa
Mbaya sana. Matope, mvua.
So through CDF, we have managed to transform from this To this.
Yes. Yeah? Sindio?
Yes, we did, Your Excellency. And these are the architectural drawings consisting of two
Kabisa kabisa.
Ndio, ni mzuri sana. Nyali Technical. Watu walikuwa na madharau mingi sana wheelbarrow, lakini sasa ndio hiyo. Hakuna site nimeenda sijakutana everywhere in Kenya. Nakuta tu wheelbarrow iko hapa.
Thank you, Excellency. To encourage kazi yetu.
Kabisa. Sasa hii mumenyane nayo kabisa. Sawa ndugu. Very good.